Familia ya mtoto wa miaka 11 aliyekuwa mwanafunzi wa darasa la nne katika shule ya msingi Bugoi B, mkazi wa Ndembezi manispaa ya Shinyanga mkoani Shinyanga, aliyesombwa na mafuriko ya mvua wakati akiogelea na kuvua samaki na wenzake wawili katika mto Mumbo, imeamua kumaliza msiba kwa dua baada ya juhudi za kutafuta mwili wa mtoto huyo kwa siku 7 mfululizo kukosa mafanikio. Frank Mshana ana taarifa zaidi kutoka Shinyanga.
ITV imefika nyumbani kwa familia ya mtoto Salumu inayoishi katika mtaa wa Mbuyuni Ndembezi manispaa ya Shinyanga na kushuhudia dua hiyo ikiongozwa na shehe wa msikiti wa Aqsa, huku watoto ambao walikuwa ni marafiki zake na wanafunzi wenzake wakiwa wamehudhuria kwa wingi.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yaumiddin. Baada ya jitihada kufanyika kutafutwa kwa mtoto kwa siku kadhaa na imeshindikana, lakini imethibitika mtoto huyu ameshafariki. Kwa hiyo familia wameamua basi tufanye dua ili tumkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala swala hili.
Hata hivyo, ITV haikuishia hapo, ikataka kusikia kauli ya wazazi juu ya kumaliza msiba kwa dua, na hapa baba mzazi pamoja na bibi mlezi wanasema.
Tukawa tuna imani kwamba tunaweza tukapata chochote kile pale ikawa msiba. Kwa hiyo lakini tumekaa wiki nzima bila mafanikio, basi imeshindikana. Tunashukuru kwa hilo hapo.
Yaelewa hapo sasa, kimya tu, wanafanya dua hivyo basi, naenda kutafuta, wanakosa, wanarudi, wanakosa na wanarudi. Siku 7 hiyo ndio tangia jana, leo siku 8. Basi ameshapotea. Basi nashukuru Mungu.
Kwa upande wake mwenyekiti wa wenyeviti wa serikali za mitaa manispaa ya Shinyanga Bwana Nasoro Warioba akapata nafasi ya kutoa nasaha kwa wazazi.
Wazazi walioko pembezoni na mito wawe waangalizi kwa vijana wao, hasa watoto hawa wadogo wanaokuja kuvua samaki, wawakanye na waendelee kutoa elimu kwa vijana wao kwamba mito inapoteza maisha.
Nikiripoti kutoka hapa katika mtaa wa Mbuyuni, kata ya Ndembezi, halmashauri ya manispaa ya Shinyanga, mimi ni Frank Mshana, ITV.
Asante Frank, Mwenyezi Mungu ampumzishe salama mtoto huyo. Kufuatia